Kwa majina naitwa Cathbert Mwijage, ni mkulima wa Dar es Salaam kwa upande wa Mabwepande Malolo. Nitajihusisha na kilimo cha alizeti, mboga mboga pamoja na ufugaji. Ufugaji na nafuga kuku wa mayai. Kwa upande wa alizeti zinafanya vizuri kwa upande wa Dar es Salaam, japo hatuna maeneo makubwa sana ya kulima kama mikoani, lakini kwa maeneo madogo machache tulionayo tunavuna kadri tulivyolima. Kwa upande wa changamoto moja, upatikanaji wa mbegu zilizo bora zipo, lakini ni bei ghali kidogo. Pili, hakuna sehemu kubwa sana, hamna sehemu nyingi za kukamulia. Nadhani hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upande huu wa Dar es Salaam, ambapo unakuta kutoka hapa mpaka upate mashine inakutumia almost masaa 2 mpaka 3, na ni very expensive kwa kutumia usafiri. Hiyo ndio changamoto kubwa iliyopo kwa upande wa Dar es Salaam kwenye zao la alizeti. Kwa faida ya alizeti ipo. Moja, tunapata mafuta, tunapata mashudu. Kwa hiyo kwa mifugo nilionayo nikitoa mashudu kwenye alizeti naweza kulisha mifugo yangu pamoja na mafuta pia, mengine tunauza, mengine tunayatumia. Kwa upande wa soko, soko sio baya. Soko tunauza, tunakamua mafuta moja kwa moja, sisi tunauza final product, ambapo tunauza kwa lita 1 shilingi 5,000, lita 2 shilingi 10,000, lita 3 15,000 na lita 5 tunafanya 25,000. Kwa hali ya soko sio mbaya kwa kweli. Manispaa ya Kinondoni nanufaika nayo kwa mambo mengi. Moja, tunapata huduma ya maafisa ugani kunitembelea shambani na kunishauri. Pili, nimekuwa nikihudhuria semina za mara kwa mara zinazoendelea pale kituo cha kilimo Malolo, zote zinakuwa ziko chini ya manispaa. Kwa hiyo kwenye shughuli zangu manispaa ya Kinondoni ina mchango mkubwa sana.